Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa saba huu, Julai 2024. Alfajiri kabla sijaamka niliamshwa na maono yafuatayo, ambayo maono nataka tushirikiane wote kuomba ili Mungu awe nasi. Nimeona kuna mjumbe wa shetani ambaye nimemwona anaenda eneo la Kariakoo tena, lakini mjumbe wa shetani anaenda kama kutoa kafara. It's like kama kuna watu wanataka kutumia kafara muda huu ambapo kuna issue inaendelea, wao wanataka kufanya kwa kutumia kafara zao, mambo yao yaende na kadhalika, ambapo itakuja kuleta madhara ya kudai roho za watu wasiopungua 110. I'm talking here, wengine watachukulia simple. Something will happen ambacho utasikia watu 110 hawana maisha pale. Something will happen. Very terrible. We pray for Kariakoo.
Oh yes.
Inua mkono, inua mkono. We cover Kariakoo by the blood of Jesus.
Oh yes.
Tunaifunika Kariakoo kwa ulinzi wa Yesu.
Yes.
Tunaifunika Kariakoo kwa ulinzi wa Yesu.
Oh yes.
Tunaomba mbawa za Mungu ziatamie.
Oh yes.
Mbawa za Mungu ziatamie Kariakoo. In the mighty name of Jesus.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus.
Oh yes. Oh yes.
Tunakataa hiyo mauti ambayo shetani anaitafuta.
Oh yes.
Tunakataa hivyo vilio ambavyo shetani anavitafuta. In the name of Jesus.
Yes. Oh yes.
Mungu tusikie. Sema kwa nguvu, amen.
Amen.
Nafahamu tumepata janga
You know, we have got some bad happening in our country.
Dar es Salaam pale
In Dar es Salaam.
kwa jengo lililoanguka pale Kariakoo.
One building which collapsed in Kariakoo.
Najua wengi mmeingia kwenye maombi
I know many of you are in prayer.
na bado mko kwenye maombi.
And we are going on with prayer.
Na maombi haya ni kwa ajili ya walioko chini,
And with this prayer, is for those who are still under,
masalia yaliyoko chini,
those who are still under the blocks that hit them, so that they come out safe.
watoke wakiwa salama. Lakini vile vile na wale waliotolewa wakiwa na majeraha,
But also, those who have been saved and they are having injuries, may God heal them.
Mungu awaponye. Lakini kuna jambo jingine la kuombea
But there is something else to pray for,
ambao nataka nikuongoza katika hili.
which I will lead you to pray.
Labda nikurudishe nyuma.
Let me give you a flashback.
Kwetu sisi taarifa za Kariakoo sio ngeni.
This news from Kariakoo is not new to us.
Jambo la lililotokea Kariakoo sio geni.
This which happened is not new to us.
Binafsi nimelizungumza kwenye unabii
Personally, I gave a prophecy concerning that.
tangu tarehe 21 ya mwezi wa kwanza.
Since 21st of January,
Tarehe 21 mwezi wa kwanza
25th of January,
nikiwa makao makuu kanisa letu pale Dar es Salaam,
when I was in Dar es Salaam at our headquarters, I spoke
nilizungumza kwa maono niliyaona jana yake ambayo ilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa kwanza.
the vision that I saw on 20th of January.
Niliona maono ya ambao watu wengi hawapendi kuyasikia,
I saw a vision of something which many would not want to hear,
na hasa wale ambao wanayafanya mambo hayo.
especially those who are doing those, they were accused to decide.
Twende tuangalie nilichokisema Januari tarehe 21.
Let us see what I prophesied on January 21st.
Apostle, kama tukiwa na kandarasi wazuri nothing will happen. Let me tell you, isiyo swala la kandarasi, kwa sababu kuna unabii nitautoa ambao mtauona, ambao kama watu wasipo change utatokea, ambapo patakuwepo na debate ndani ya nchi, wakandarasi sio wafanye nini. Is a matter of prayer na kumuuliza Mungu turehemu. Uturehemu nini? I will tell you specifically aturehemu wapi. Niliona ramani ya nchi alafu imezungukwa na waganga wa kienyeji. So the more tunavyokuwa tunaamini uganga na ushirikina, hivi vitu vinatokea. And wakati naomba jana sasa nikaanza kuangalia, niliona gorofa likiyumba hivi, watu wakilia vilio likienda chini, ikazua gumzo kubwa sana mtandaoni. Listen, let me tell you, najua huwa mpendi kuonywa. Jambo lolote unaloshikilia na kuliabudu kama Mungu, hiyo ni sanamu. Ikiwa kuna hali ya kutokumrudia Mungu, watu warudi kwa Mungu haraka. Ikiwa kuna imani umeweka kwa washirikina, ondoa imani haraka. Hii ndio shida hizi kitu zinazotokea. Wangapi wamesikia?
Have you heard?
So ilieleza tukio.
I explained the happening.
Kwa hiyo unabii Mungu alionyesha tukio kwamba kuna gorofa litaenda wapi?
God showed me what will happen. That there is a building that will collapse.
Chini. Na Biblia inasema, amini, unabii ule unasema patazua taharuki.
And I said it that there will be a lot of confusion.
Wote mmeona kwenye mtandao wa kijamii.
And you have seen it on social network platforms.
Taharuki kila eneo.
A lot of confusions and so many words.
Wengine wakisema ni mkandarasi, wengine wakisema vile.
Some are saying it's the engineers. Some are speaking other things.
Ngoja niwaambie kitu.
Let me tell you something.
Sitaongea chochote kuhusu wakandarasi, sio sehemu yangu.
I will not say anything. It is not my part to talk about engineers.
Wapo wataalamu wa mambo ya majengo, watatoa taarifa zao.
Special people will talk about the engineers. They will give their information.
Siingilii kazi za watu.
I will not speak on their behalf.
Ila nitazungumza mambo ambayo yako behind ambayo wengine hawezi kuyaona.
But I will speak what is behind the scene that is not Visible to eye.
Iwe shetani ametumia hiyo nafasi,
Maybe the devil used that place.
labda jengo alikuwa sawa, hayo sitaki kuyazungumza, lakini mimi nataka nizungumze lengo la shetani ni nini,
Maybe it wasn't so stable. I will not speak that. Let me tell you what the devil intended.
chanzo kikubwa ni nini.
What is the main source?
Ndio hii ambayo nimewaambia.
This is what I'm telling you.
Kuna watu wanahitaji roho za watu.
There are people looking for souls of men.
Sasa nilienda mbele kabisa, tarehe 28 nikatoa huu nabii,
I went further on 28th July and I gave this voice.
tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2024.
On 28th July, I went here in 2024.
Nilieleza kinagaubaga, sema aha, yale maono niliyoona Januari, sasa nimeona eneo, na nikaeleza ni Kariakoo.
I explained it very well. The vision that I saw in January, now I've seen the real place. And I said it is in Kariakoo.
Nilipoeleza ni Kariakoo, sasa nilichokiona, ngoja niwaambie kwenye maono.
What I saw, this is what I saw.
Niliona jengo lina watarget watu 110.
I saw the building targeting 110 people.
Kwenye maono ni ile niliona jengo linakuja, lakini watu wanaotafutwa roho
I saw those who are being sought after, a number of 110.
ni 110. Exactly niliona kwenye maono 110.
I saw it in the vision, 110.
Kwa hiyo hawa ndio adui aliyokuwa amekusudia.
Those are the enemy targeted.
Tuangalie unabii niliyoutoa tarehe 28 mwezi wa 7, ambao sasa wenyewe unaeleza hilo gorofa ambalo nililiona mwezi wa kwanza linaenda kuanguka wapi.
Let us see what I mentioned on 28th, which I saw in January, that will fall in that place.
Tuangalie.
Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa saba huu, Julai 2024. Alfajiri kabla sijaamka niliamshwa na maono yafuatayo, ambayo maono nataka tushirikiane wote kuomba ili Mungu awe nasi. Nimeona kuna mjumbe wa shetani ambaye nimemwona anaenda eneo la Kariakoo tena, lakini mjumbe wa shetani anaenda kama kutoa kafara. It's like kama kuna watu wanataka kutumia kafara muda huu ambapo kuna issue inaendelea, wao wanataka kufanya kwa kutumia kafara zao, mambo yao yaende na kadhalika, ambapo itakuja kuleta madhara ya kudai roho za watu wasiopungua 110. I'm talking here, wengine watachukulia simple. Something will happen ambacho utasikia watu 110 hawana maisha pale. Something will happen. Very terrible. We pray for Kariakoo.
Oh yes.
Inua mkono, inua mkono. We cover Kariakoo by the blood of Jesus.
Oh yes.
Tunaifunika Kariakoo kwa ulinzi wa Yesu.
Yes.
Tunaifunika Kariakoo kwa ulinzi wa Yesu.
Oh yes.
Tunaomba mbawa za Mungu ziatamie.
Oh yes.
Mbawa za Mungu ziatamie Kariakoo. In the mighty name of Jesus.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus.
Oh yes. Oh yes.
Tunakataa hiyo mauti ambayo shetani anaitafuta.
Oh yes.
Tunakataa hivyo vilio ambavyo shetani anavitafuta. In the name of Jesus.
Yes. Oh yes.
Mungu tusikie. Sema kwa nguvu, amen.
Amen.
Mwandishi wetu Esther Sangai ambaye yupo katika eneo la tukio akitueleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Esther,
Farhia, tuko Kariakoo, mtaa wa Kongo na Mchikichi, ambapo kuna ghorofa la siku nyingi limedondoka leo asubuhi majira ya saa 1 kutokana na taarifa za watu walioshuhudia tukio hili.
ghorofa hilo lilikuwa watu walikuwa wanaishi ama lilikuwa linaendelea na ujenzi?
Hapana, ghorofa hili ni la biashara, kuna maduka tu ya biashara, hakukuwa na mtu aliyekuwa anaishi kwenye ghorofa hili.
Get it.
Namshukuru Mungu kwa kanisa la Dar es Salaam na wale wote waliopokea unabii na kundi letu la maombi.
I thank God for the church in Dar es Salaam and those who took it seriously. And our prayer team, we started praying, telling God not to let this happen that way.
Tulianza kuomba tukimwambia Mungu aondoe madhara. Tulianza kuomba tukimwambia Mungu aondoe madhara.
We started praying, telling God not to let this happen with all that effect.
Kwa nini tuliomba?
Why did we pray?
Ni kwa sababu moja.
Because of one thing.
Kwa mjibu wa maandiko, unapoonyeshwa jambo, ikiwa watu wataomba, linaweza kuzuiwa au maombi yao yakapunguza madhara.
By reason of the scriptures, when you see something, if people pray, it can be hindered or blocked. Or by their prayer, they can reduce the impact or effect.
Ngoja niwape elimu ya maombi.
Let me tell you concerning prayer.
Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo,
The scripture says in Revelations,
maombi huwa yanachanganywa na malaika kwenye uvumba.
Prayer is mixed up with incense by angels.
Na maandiko yanasema unatoka moshi na mvuke,
And smoke goes up before the Lord.
unaenda mbele za Mungu.
It goes before the Lord.
Maombi yanafananishwa na mvuke, yanafananishwa na moshi unaosambaa.
Prayer is like steam or smoke. It's like smoke spreading.
The more unavyoomba, mvuke unasambaa.
The more you pray, smoke goes up.
Unavyozidi kuomba, mvuke unasambaa.
As you keep praying, the smoke disperses.
Kwa unapokuwa unaiombea jamii yako, unaombea familia yako, ule mvuke unavyoenda unawagusa watu, unagusa watu.
When you pray for your region, when you pray for your family, as that smoke spreads, it touches men. It touches men.
Ukiacha kuomba, mvuke unakaa pale.
When you stop praying, it stays just in a small area.
Kwa ukiomba zaidi, unaponya wengi.
When you keep praying, it heals many.
Ukiendelea kuponya, ukiendelea kuomba, unaponya zaidi.
When it keeps healing, when you pray, you heal many.
Kwa hiyo maombi huwa hayafanywi mara moja.
Prayer is not done only once.
Maombi mengi yanaleta uponyaji mwingi.
Many prayers, they bring great healing and deliverance.
Maombi machache
Few prayers
yanagusa watu wachache.
touch few people.
Lakini nashukuru mpaka leo nazungumza hapa, maombi yetu yamefanya kazi kwa sehemu kubwa.
I thank God as we hear today, our prayers have done a great impact.
Na si maombi yetu kama sisi peke yake.
Not only us who pray,
Nina imani watumishi wa Mungu wengine pia wameomba, huenda walionyeshwa.
I'm sure other men of God prayed as well.
Kila maombi yameleta mvuke wa kuvuvia watu, yameleta wingu la kuwafunika watu.
Every prayer led of smoke to heal. Let a cloud to deliver people.
Habari njema ni kwamba mpaka asubuhi hii watu zaidi ya 70 waliokolewa hai.
Good news is that until this morning, almost 70 people have been saved.
Watu zaidi ya 70.
More than 70 people.
Tunayo masikitiko, wapo ambao tumewapoteza ambao ni confirmed mpaka sasa hivi 4, kwa habari ya mwisho niliyopokea kabla sijaja madhabahuni hapa.
It is sad. Some have died. 4 have been confirmed dead. But the last information that I received.
Lakini nataka nikwambie wote waliokolewa na wengine ambao hawajawagundua, niliona 110 wote walikuwa targeted wafe.
But those who have been saved and others whom they have not yet seen, I saw 110 were meant to be killed.
Lakini Mungu tumshukuru amefanya jambo.
But we thank God who saved them.
Mpigie Yesu makofi.
Celebrate the King of Glory.
Mpigie Yesu makofi.
Celebrate the Lord.
Mpigie Yesu makofi.
Celebrate the King of Glory.
Mpigie Yesu makofi.
Celebrate the King of Glory.
Tumeitana.